Yes, karibu kwenye update za michezo kutoka 255, na hii ni taarifa kutoka makao makuu ya club Young African. Tumekutana shabiki maarufu kabisa, lakini pia mwanachama wa Yanga, Godi Yanga. By the way, tunafahamu kwamba wiki hili ni maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba itakuwa ni kombe la shirikisho. Siku ya Jumanne ni mchuano mkali ka Young African watakumbana na Al Hilal, huku Simba akicheza siku ya Jumatano. Sasa unajua jezi zimezinduliwa. By the way, Simba ameshazindua, lakini pia na Young African tambo zimekuwa ni kubwa sana. Mimi sina comment, tumsikilize Godi Yanga akitamba baada ya uzi mpya kuwa tayari umeshazinduliwa. By the way, Sheria Ngowi amemwagiwa maua mengi sana. Na hii ni YPDSI International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy.
Ni kama kwa sababu IGP kwa mfano, make yule uje kachukua lile listika lile kalibandika mba lile la kola lile kalichukua ni listika kana kulibandika kwenye nguo. Haja hamna designer pale ambaye akatumia akili, mtu mwenye akili. Kwani unafikiri hii Mavala hii si Wismo? Hii si Wismo? Hii Wismo. Kwani watu walishindwa kutafuta bango la Wismo akaliandika Wismo afu akaja akalitandika kwenye jezi mba? Walishindwa? Sio wameshindwa? Lakini watu wamekaa, hii inatakiwa iwe designer kwamba mtu ana uwezo wa kuisoma Wismo, lakini hata aliyevaa isimkele. Lile libango lile ujue likipigwa na jua mba shekhe linaunguza hatari Mavala. Yaani unajua linaunguza mpaka linaumiza. Sasa hivyo vitu shekhe, haya hayawezi kuwa mambo ya kuanza kushindana nayo. Wao wameamua kwa vile na sisi tumeamua kujitafutia eneo letu. We angalia jengo letu, uzuri wake, ubora wake, angalia ofisi zetu, toka nenda kwa Madunduka pale, kaangalia ile jengo lao la Kariakoo. Yaani unaweza ukasema hili linaweza likaangukia watu. Natamani hata mama aende akatembelee lile jengo, ikiwezekana livunjwe.
Lile Kariakoo.
Lile la Msimbazi pale, lile jengo lao lile. Hatarishi lile. Kaka, lile ni hatarishi kweli kweli kwa afya za watu pale. Lile leza likaangukia hata mwendo kasi lile. Lile jengo la kuondolewa pale. Kaka, aliye ndani na hadhi ya mpira wetu sasa hivi, lile jengo lao bovu, vioo, yani vioo vyao tafalani Mavala. Hebu njoo angalia hapa milango unaingilia wewe ya Yanga Afrika, milango ya aina gani?
Naona kuna kioo ndani.
Eh?
Naona kuna kioo.
Sasa shekhe, kuna maeneo ambayo sisi na wale tulishaachana. Tushaacha gepu. Yani eneo la jezi tumeacha gepu, eneo la jengo tulishaacha gepu, eneo la uongozi kwenye uongozi wao na uongozi wetu tulishaacha gepu, eneo la makombe gepu ni kubwa sana. Sisi tuna makombe 30 hapa ya ligi kuu, wao na makombe 22 ya ligi kuu, gepu kubwa kweli kweli. Kuna eneo lingine ambalo nikikueleza kwenye squad, namna ambavyo squad ya Yanga ilivyo na squad yao tumewaacha mbali, lakini yani wale kuna sehemu moja tu ambayo wao unaweza ukasema hapa Madunduka hapa kuna kagepo wanataka kutupiga hapa, kuna mgongano hapa kwenye kuingiza watu uwanjani. Yaani kwenye mechi, unaona mechi yetu si ya Yanga na Al Hilal. Mashabiki wa Yanga watanunua jezi hapa. Unaona hapa tunaponunua jezi hapa, tunanunua jezi kwa spidi kweli kweli. Lakini ukienda kwenye mauzo ya tiketi yako chini. Yaani hapo ndo panaponiumiza mimi kichwa kwamba kwani mashabiki wa Yanga sisi tunachotaka tukishavaa tukae.
Nje.
Yaani mimi huwa nashindwa kuelewa. Yaani hichi katika sehemu ambayo Madunduka wanatugeia kidogo ka upinzani. Ni haka tu kwamba kuamua kwamba hii ni mechi yetu, tujitokeze kwa wingi uwanjani. Pale mwanangu wananchi pale tunapigwa gap kidogo pale. Yaani pale ndo pa kupambania, na ndo hicho ambacho sisi tunaelezana na kukumbushana. Hii timu ni ya kwetu. Sio kwa sababu timu ni nzuri basi ukumbe ukishavaa vizuri unaweza ukakaa bao ukauangalia mpira. Hapana.